J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukualika kwenye kipindi bora kabisa cha michezo kwenda kuangaza taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Jenda la Mtita Unisex Salon, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Ajira Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Tukirudi kwenye michezo sasa, kitu ambacho kimegonga vichwa vya habari kweli kweli kwenye upande wa michezo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya Taifa Stars, wachezaji 23 ambao wameitwa kwenye kikosi hicho. Dickson Job hakuwemo. Mijadala ilikuwa mingi zaidi, watu wakawa wanahoji kwa nini Dickson Job hakuweza kuunganishwa kwenye kikosi hicho, kwa sababu amekuwa na performance bora zaidi kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye kikosi chake cha Young Africans ambacho hivi sasa kipo kwenye mashindano ya kimataifa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini Dickson Job ameweza kuachwa, lakini Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kutoka EFM, aliweza kuweka bayana na kutoboa siri kwamba Dickson Job aliweza kutokuwa mzalendo kule AFCON, kwenye michuano ya AFCON kule Ivory Coast alikataa kuweza kucheza mchezo dhidi ya DR Congo baada ya kocha kaimu Hemed Morocco kwa kumwamuru kwamba acheze fullback ya kulia, na Dickson Job akakataa kweli kweli, anataka kucheza kama center back wa Taifa Stars. Sasa mara baada ya hapo ndio kitu ambacho kimepelekea kaimu kocha wa Taifa Stars, kocha mkuu Hemed Morocco, kuweza kutomjumuisha kwenye kikosi ambacho kinakwenda kwenye kalenda FIFA Series kwenye michuano hivi karibuni. Sasa mijadala imekuwa mingi zaidi. Mbali na hilo, kwanza nikujuze breaking news ambayo imetokea hii leo. Tayari siku ya michezo ishakwisha kupangwa na muda ya hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 za usiku, na hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini Simba Sports Club wao wataanza mbungi yao tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 3 za usiku. Kwa hiyo michezo ya hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika tutakwenda kuishuhudia majira ya saa 3 za usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ataanza Simba Sports Club ambaye atacheza dhidi ya Al Ahly, lakini Jumamosi Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Turudi kwenye sakata la Dickson Job. Leo kuna nini? Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram anaweza kutuweka wazi sauti ya kocha Hemed Morocco akiwa anazungumzia sakata la Dickson Job kwa namna gani ambavyo ameweza kuachwa kwenye mchezo wataka kwenda kucheza Taifa Stars hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ameweza kuandika, ni vyema Job aambiwe alipokosea, hatua zipi sahihi achukue, huruma hailei mwana. Ameweza kuandika hivyo Jemedari Saidi. Kifupi ni kwamba huwa hatuokotezi habari, huwa tunazipata kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kabisa. Sasa Kalikonji na wapambe wake wote wasikie hapa kutoka kwa kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco alivyozungumza jambo la Dickson Job. Narudia tena kusema hakuna anayemchukia Job.
au mchezaji mwingine yoyote hapa Tanzania. Ili ni vyema na heri kama tunampenda tukamwambia anapokosea kwamba hapa umekosea, kuliko kujifanya unamkingia kifua tu. Hatuna kukosea, kwani huruma hailei mwana. Jemedari Saidi ndivyo ambavyo ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaendelea, nadhani kwa hapa ilipofikia sakata lake na uelekeo unaochukua ni vyema sasa mchezaji mwenyewe akatoka na kuomba radhi wa Tanzania msamaha kwa kosa lake ambalo amelifanya. Imagine mpaka kocha wake anasema Job hakuwa mzalendo, maana yake kwamba hakuweka mbele taifa lake. Tukisema alikuwa msaliti, tunaonekana tunamchukia. Nchi ina shida sana kwenye eneo la kufikiri. Watu wanapenda vitu vidogo vidogo na kusifiana sifiana kipuuzi. Ameweza kuandika hivyo Jemedari Saidi. Halafu Kalikonji, unatoka kuzungumzia swala la Jobu, unapata wapi hiyo mamlaka? Anauliza. Yanga Sports Club wenyewe wanajua alichokifanya mchezaji wao, ndio maana wamekaa kimya. Wewe huwezi kujua kwa kuwa sio sehemu yao. Wewe uko kifungoni, ndio maana unaropoka ropoka tu, unafikiri kila mtu anaokoteza taarifa kama wewe. Ameweza kuandika hivyo Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kutoka EFM kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na imani kwamba umepata kuhabarika kwelikweli kuhusiana na hii taarifa ya Dickson Job. Nikukumbushe wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Golini yuko Aish Salum Manula kutoka Simba Sports, Abtwaribu Msheri kutoka Young Africans, Kwesi Kawawa kutoka Sri Lanka Football Club ya nchini Sweden. Lakini mabeki yuko Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans, Ibrahim Hamad Bacca kutoka Young Africans, lakini pia Lusajo Mwaikenda kutoka Azam Football Club, Haji Mnoga kutoka Aldershot Town ya nchini Uingereza, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Novatus Dismas kutoka Shakhtar Donetsk Ukraine, lakini Kennedy Juma kutoka Simba Sports Club na Miano Danilo kutoka Vilena kutoka nchini Spain. Lakini viungo ni Faisal Salum kutoka Azam Football Club, Mudathir Yahya kutoka Young Africans, lakini pia Morris Michael kutoka RFK Novia Saudi Arabia, lakini pia Himid Mao kutoka Taleigh kutoka nchini Misri, lakini pia Yahya Zaidi kutoka Azam Football Club, Talim Abdalahia kutoka Wealdstone ya nchini Uingereza. Washambuliaji Clement Mzize kutoka Young Africans, Simon Msuva kutoka Al-Najma ya Saudi Arabia, Kibu Dennis kutoka Simba Sports Club, Abdallah Suleiman Sopu kutoka Azam Football Club, lakini pia Ben Strike kutoka Liston Town ya nchini Uingereza, Charles M'Mombwa kutoka nchini Australia. Hawa ndio wachezaji ambao wamechaguliwa kuiwakilisha timu ya Taifa Stars. Wachezaji 23 watakaosafiri na Taifa Stars kwenda Azerbaijan bila jina la Dickson Job. Maswali ni mengi kabisa kukosoa kuhusiana na swala hilo la Dickson Job ambaye amekataa kuweza kucheza kwenye fullback ya kulia. Mara nyingi anacheza center back katikati pale ndio anaopiga mwingi kwelikweli Dickson Job ambaye ni kapteni wa Young Africans kwenye mechi za Young Africans, lakini pia mara kadhaa akitumika kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars. Wewe una maoni gani juu ya swala hili? Hemed Morocco hii leo amefunguka kwelikweli kwamba Job hakuwa mzalendo. Je, kwenye mechi zijazo Job ajumuishwe au ndio moja kwa moja aweze kuachwa Job asiweze kuchezea timu ya Taifa Stars, kwa kuwa inasemekana mwalimu anasema Hemed Morocco kwamba Job hana uzalendo kabisa na timu ya Taifa Stars. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo, kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Wewe taarifa imekugusa vipi na una maoni gani juu ya sakata la Dickson Job? Cha msingi ni kusi endelea kufurahia huduma bora zaidi kutoka Ajenda ya Mtita Unisex Saluni. Hawa ni mabingwa kuweza kupendezesha wadau wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti.
Ofisi yote iliyo karibu yako, fika kuweza kupata huduma bora zaidi. Saluni za kike na saluni za kiume. Saluni ya kike ofa hivi sasa bado zinaendelea, unakwenda kupata huduma bora zaidi. Simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Unaweza kubodea nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania. Kuosha na kuseti kwa nguvu ya 2,000 tu za Kitanzania. Saluni za kiume unakwenda kunyoa mtindo wote ambao unahitaji wa kisasa kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Unakwenda kupaka makeup, unakwenda kupaka scrub unaenda kufanyiwa, lakini pia unaenda kupakiwa Magic Black Wave kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @officialjandrmtita unisex_, itakuwa ni vyema zaidi. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Computer. Endelea kufurahia vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.